Sana kwa mashirikiano.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Hili swala ni letu, Linatuhusu sote.
Ndio, letu pamoja sana. Ndio, sawa.
Kwa hivyo kufanikiwa kwa swala hili tunafanikiwa sote na kwa ajili ya maendeleo.
Na wenyewe watakuwa
Ndio, sawa sawa, ndio.
Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa
wametoa sababu, manake lazima watu wajipange.
Asante sana shukrani.
mashirikiano.
Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Tanzania, Anne Makinda, aliyazungumza hayo kwa niaba ya ofisi hizo wakati akiwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia katika eneo la Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Maandalizi ya sensa hii ni pamoja na kutenga maeneo ya kuhesabia watu, maana huwezi kuacha tu waziwazi. Lakini sensa ya mwaka huu ni ya sita, iko tofauti na zile zingine kwa sababu sasa hivi tunatumia TEHAMA. Na tunapotumia TEHAMA hivi ndio maana tunawashukuru wale viongozi wa mitaa kama masheha wanatuonyesha mipaka. Sasa ikitengeneza mipaka ile, watakapokuja makarani wa sensa mwakani kesho, hakuna karani anaweza kuhesabu nyumba moja mara mbili, kwa sababu kile kichombo kile cha TEHAMA kitakuwa akienda nje ya ile mipaka kinakataa. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru sana kwa nafasi wanayotupa hawa masheha hao kuonyesha mipaka ya eneo lao. Lakini wakati huo huo mpaka sasa hivi nchi nzima ilikuwa mitaa haipo kwenye ramani. Sasa kwa mara ya kwanza mitaa itaanza kuingia kwenye ramani, kwa sababu ikishajulikana hii kabisa ramani yote ya mtaa unaita utakuwa unajulikana kabisa. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba tutakuwa tunaijua mitaa yetu. Kama kule eneo za vijijini tutakuwa tunajua na vitongoji mipaka yake, na watu watahesabiwa katika eneo hilo wakati ukifika mwaka kesho. Sasa haya ni maandalizi.
Amesema elimu inayoendelea kutolewa itasaidia sana kwa wananchi kujenga uelewa juu ya sensa yenyewe na kuwataka wananchi kuhamasishana kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo, sambamba na kuiomba serikali kupanga mikakati madhubuti ya kuwasaidia wananchi kutatua changamoto zinazowakabili baada ya kupata takwimu sahihi zinazotokana na sensa ya mwaka 2022.
Elimu ya sensa ndio maana inabidi tuendelee kuitoa. Si wengi wanayo elimu hiyo. Kwa hiyo hata hii wakimaliza hawa bado vikundi vizima vitapita. Hata masheha wetu hawa tutakuja kuwafundisha jinsi ya kuwaelimisha watu wao kwamba ni jambo jema tu la maendeleo. Halina ugomvi na mtu wala hakuna kitu kingine, ni kujua watu, sababu serikali jipange vizuri kuwahudumia watu. Wanaweza kupita, kwa mfano hapa atakuja kuuliza hapa sheha, hapa kuna shule hapa karibu, kuna kituo cha watoto, kuna mali, yote watauliza. Kama hakipo hakipo. Lakini serikali katika mpango wake inajua hapa kuna watoto, watu wako wengi kiasi hiki. Kwa hiyo wanahitaji huduma fulani, wataiona kutokana na matokeo ya hiyo sensa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba siku itakapofika wajiandae kuhesabiwa. Na
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Mwembe Makumbi Halima Azani Makame amewasihi masheha wengine kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi katika maeneo yao katika kushiriki katika zoezi hilo linaloendelea.
Natoa wito kwa masheha wenzangu waweze kuhamasisha ili tufanikishe hii hali ya sensa inayokuja 2022. Lakini kabla ya kuja hii sensa eneo husika, lazima kwanza wananchi na waomba wawahamasishe, lisije likatokezea kama lililonitokezea mie. Maana mtu unaweza ukamwambia labda bibi huyu hapa anaitwa nani? Atakwambia mie simjui, wakati hali ya kuwa wanaazimana mpaka masufuria. Lakini kwa vile hakuelewa kuna nini na kauona ugeni, akaona labda kuna kitu kinataka kumfika yule mtu.
Mapema, mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Amina Msengwa amesema hadi sasa ushirikishwaji wa jamii kwa kiasi kikubwa umeweza kuleta mafanikio na kujenga matumaini ya kufanikiwa kwa zoezi la sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022.
Kubwa tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa shehia, kwani bila wao manake zoezi lingeweza kuwa gumu, lakini ushirikiano na ushirikishwaji wa wanajamii kwa mwitikio wao umeweza kusaidia ufanisi wa kazi hii. Tunaendelea kushukuru sana. Kubwa tunaendelea kuwaasa watengaji maeneo kwamba kuendelea kutumia uzalendo. Hili ni jukumu la sote, ni la kwetu kama Watanzania, manake tunatakiwa tuhakikishe kwamba utengaji huu utaweza kweli kusaidia na kuleta mafanikio makubwa katika sensa ya watu na kuhesabu watu, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapo mwakani.
Toa shukurani, mwenyekiti wa bodi ya ofisi ya takwimu Zanzibar Balozi Amina Salum Ali amekiri kwa kusema kuwa wananchi wa maeneo hayo wameonyesha ushirikiano mkubwa kwa watengaji wa maeneo na kuwaomba kuzidisha ushirikiano zaidi kila wanapohitajika. Amesema kwani lengo la sensa ya watu na makazi ni kupata taarifa na takwimu sahihi za kijamii, kiuchumi na hali ya mazingira zitaiwezesha serikali na wadau wengine kupitia sekta mbalimbali kuzitumia na kupanga mipango ya maendeleo.
Ombe wenyeji wa maeneo haya wasione tabu wanapokuja kugongewa milango, wakiambiwa, wakiulizwa masuala, kwa sababu tunataka tu hii nchi yetu yote iwe na mipaka inayojulikana, iwe na taarifa za uhakika zinazojulikana, kwa sababu maendeleo yanakwenda kwa kupanga, bila kujua watu wangapi wanaishi wapi, unaingiaje katika maeneo yao, kama kuna ajali unaweza kuwatoa vipi katika maeneo yao, inakuwa ngumu, serikali haiwezi kufanya. Waomba sana hili jambo, mpaka sasa hivi hakuna tatizo kubwa, lakini tunaomba tunakokwenda tunataka tumalize kwa wakati. Kwa hiyo watoe ushirikiano wao wa kutosha ili zoezi hili liende vizuri, kwa sababu zoezi hili ni ufunguo mkubwa wa maendeleo ya Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.